Uhalifu. Nilipenda sana ule mradi kwa sababu nilijua kila mtu angehakikisha nyumba yake haina uhalifu, hakika kungekuwa hakuna uhalifu. Serikali inahimiza swala la amani na usalama kama jambo la kwanza katika kuhakikisha wananchi wanakaa kwa utulivu, na baada ya hapo ndipo tunazungumzia maendeleo mengine. Na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, anahimiza sana swala la amani na usalama, na yeye ndiyo Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu ya Tanzania, na ametaka wakati wote wa Tanzania wafanye matendo ya amani na wakae kwa amani na utulivu. Na kwa kuwa nchi yetu tangu uhuru imefanikiwa kuwa nchi ya amani na utulivu, imekuwa ni nchi inayopendwa si tu na Watanzania bali dunia nzima kwa sababu ya amani na utulivu tulionao. Hongereni sana Watanzania, hongereni sana Jeshi la Polisi. Ndugu wananchi, katika kuimarisha ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi na jamii, ipo miradi mbalimbali kama ambavyo ameisema ya Jeshi la Polisi, lakini leo tunazungumzia falsafa ya polisi jamii kama miongoni mwa miradi hiyo ambayo wanaifanya, lakini pia tunazungumzia mradi wa polisi kata. Mradi huu umewezesha kuwa na mkaguzi wa kila kata ambayo ni wataalamu wa masuala ya ulinzi na usalama, lengo likiwa ni kuwapelekea wananchi huduma ya kipolisi moja kwa moja kuanzia ngazi ya kata. Aidha, kupitia mradi huu wakaguzi wa kata wameweza kutatua migogoro mbalimbali ya kifamilia, kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu, sanjari na kuzuia vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Hivyo niwaombe Wanadodoma, niwaombe Watanzania kwa ujumla kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi kupitia polisi kata hao, na kwamba wapo huko kwa ajili ya wananchi. Aidha, niwaombe viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji kuwapokea na kuwapa ushirikiano. Na hapa nitoe maelekezo polisi kata, niwakumbushe kufanya vikao vya usalama vya kata na kutoa elimu kwa wananchi kupitia mikutano ya mitaa, vijiji na vitongoji ili kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kutunza usalama, wa kutunza amani ya maeneo yao ambayo kwa pamoja tukiyajumlisha yanaenda kufanya amani ya nchi yetu ya Tanzania. Kuwepo kwenu kule kuwe ni chachu kubwa ya kupunguza na kuondoa matukio ya uhalifu kama ambavyo imeelezwa hapa na kamishna wa polisi jamii. Na nisisitize watendaji wa kata na watendaji wa vijiji kuwa karibu na viongozi hawa wa polisi kuhakikisha malengo walioletewa katika kata yanaweza kufanikiwa. Na kama tukiwatumia vizuri, ni hakika kuwa tutaondoa uhalifu katika maeneo yetu. Aidha, kupitia mradi huu wa polisi jamii, niendelee kusema mradi wa michezo na vijana ambao una lengo la kukusanya vijana na kushiriki michezo mbalimbali ili kuweza kuwa na afya bora na kuachana na mawazo potofu ya kufanya uhalifu na badala yake kuchukia uhalifu. Niwaombe vijana popote mlipo kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa mbalimbali za kihalifu na wahalifu pale mnapoona kuna viashiria vya uvunjifu wa sheria. Ninaamini kabisa kupitia uzinduzi wa michezo hii hapa mkoani Dodoma, uhalifu utapungua au kumalizika kabisa, sababu Tanzania bila uhalifu Inawezekana. Tanzania bila uhalifu inawezekana. Hivyo niwaombe vijana kushiriki kwenye michezo hii ili kuunga mkono juhudi hizi zinazoendelezwa na jeshi la polisi. Ningependelea mashindano yajayo kila kata iwe na timu itakayoshiriki kwa michezo mbalimbali inayojumuisha wanawake na wanaume ili kuleta fursa sawa kijinsia. Mmeona jeshi la polisi wamesema hapa wanawake wanaonekana wako vizuri. Sasa mambo haya yaende mpaka kwenye michezo tunayoendelea. Vijana wako wa kiume na wa kike, lakini vijana wa kike wakielewa watakuwa ni wazuri sana kwenye kutoa taarifa ambazo polisi tunazitafuta. Naamini ukweli huu ni wa wazi, haupingiki, sio? Japo wanasema hujafanya research usiseme, lakini hili linafahamika bila research. Ni matarajio ya serikali kupitia michezo hii Tanzania itaendelea kuwa salama, lakini pia mkoa wa Dodoma utaendelea kuwa salama. Wale wasiotaka kubadilika niwakumbushe vijana, serikali imeweka mipango mingi sana kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanapata ajira, vijana wanajiajiri, vijana wanajifanyia shughuli mbalimbali halali za kuwawezesha kupata uchumi. Niendelee kutoa wito vijana, badala ya kufanya mambo ya uhalifu, tujishughulishe na kazi halali. Twende kwa watendaji wa kata, wako maafisa maendeleo ya jamii, ziko ofisi za halmashauri na maeneo mengine ambayo mtapata fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yenu, lakini pia mtapata mikopo isiyo na riba kupitia halmashauri ili muweze kufanya shughuli halali za kuwapa kipato badala ya kufanya matukio ya uhalifu. Na wale ambao hawatataka kuacha uhalifu na wasiotaka kubadilika kupitia miradi yote hii iliyoanzishwa na jeshi la polisi, lakini na sera nzuri za nchi yetu, wajue kuwa serikali na jeshi la polisi lipo na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao wanataka wawe mbele ya sheria. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha wale vijana wachache ambao hawaelewi na wanaendelea na uhalifu tunawadhibiti, na nchi yetu ibaki kuwa nchi ya amani na utulivu. Vijana oye! Ndugu wananchi, leo sio siku ya kuongea mambo mengi kwa sababu tunahitaji kuangalia mtanange kati ya timu ya Dundee na Majengo. Dundee oye! Majengo oye! Ninaomba wanamichezo wote kuzingatia sheria na kanuni za michezo pasi na kuumizana na kukubali matokeo kwa kuwa michezo ni furaha. Kwa hayo machache, ninawatakia mashindano mema, na sasa ninatamka kwamba mashindano haya ya Polisi Jamii Cup 2023 yamezinduliwa rasmi. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuwepo kwa mashindano haya ni utekelezaji wa moja ya miradi iliyopo ya polisi jamii, ambao mradi huu tunauita ni michezo kwa vijana katika kuzuia na kupambana na uhalifu. Mradi huu lengo lake ni kutoa elimu ya usalama kwa vijana na kuhamasisha vijana kuondokana na matendo hasi yanayochangia kufanya vitendo vya uhalifu na vurugu, kwa mfano utumiaji wa dawa za kulevya, unywaji wa pombe wa kupindukia, ubakaji, wizi pamoja na matendo mengine ambayo yanakwenda kinyume na maadili ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mradi huu ipo miradi mingine ambayo ilibuniwa na Jeshi la Polisi ikiwa na lengo la kuishirikisha jamii katika kubaini na kuzuia uhalifu. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa polisi kata au shehia, kwa upande wa Zanzibar tunaita shehia. Mradi wa ulinzi shirikishi, mradi wa Polisi na watoto, yani usalama wetu kwanza, mradi wa huduma bora kwa mteja, mradi wa utii wa sheria bila shuruti, mradi wa utunzaji wa mazingira, mradi wa utalii salama, mradi wa kilimo na ufugaji, mradi wa kuzuia unyanyasaji wa kijinsia, mradi wa kuzuia na kupambana na rushwa. Vile vile tuna mradi wa makazi salama na mradi wa ulinzi jirani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nizungumze machache kuhusiana na mradi wa polisi kata. Mradi huu kwa mkoa wa Dodoma ambao una kata 208. Napenda kukujulisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba kata zote 208 zina askari. Na askari hawa wapo ambao ni wakaguzi na vile vile tuna askari wengine ambao ni wa vyeo mbalimbali. Tuliona ni vyema kabisa tushuke chini mpaka kwa wananchi kupitia hawa wakaguzi kata wakishirikiana na watendaji kata walioko katika himaya zao pamoja na viongozi walioko katika hizo kata kuhakikisha kwamba wanashirikiana nao na wanahakikisha kwamba wanazuia uhalifu na sio kukabiliana na uhalifu. Maanake tuzuie uhalifu kabla haujatokea. Wahalifu wote waliopo wanaishi kwenye kata hizi. Kwa hiyo kwa kushuka chini mpaka huko, na uhakika kwamba kama ataweza kufanya kazi vizuri na kupata taarifa za kutosha, tutaweza kuzuia uhalifu katika jiji letu la Dodoma kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuombe tu rasmi kwamba kupitia kamati yako ya ulinzi na usalama ya mkoa, tuombe uongeze nguvu katika watendaji walioko huko waweze kutoa ushirikiano wa kutosha katika hawa watendaji wakaguzi wetu wa kata na askari wengine walioko kwenye kata, ili tuhakikishe kwamba mkoa huu unakuwa salama. Bila kuwa na msukumo wa kwako Mheshimiwa, kwa kiasi fulani tunaweza tukalegalega, lakini ukitoa msukumo wa kutosha kupitia kamati ya ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, nina uhakika kwamba uhalifu Dodoma utakwisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na michezo hii kutumika kama nyenzo muhimu katika mapambano dhidi ya uhalifu, lakini pia wataalamu wanasisitiza umuhimu wa michezo, kwani inaimarisha afya, hali kadhalika inaimarisha ushirikiano na kuleta burudani. Aidha, michezo ni ajira, hususan kwa vijana kama hawa ambao watashiriki mashindano haya. Kupitia mashindano haya, nina imani, ni imani yangu kwamba tutaweza kuibua vipaji na ajira kwa vijana ambao watafanya vizuri. Pia kwa kipindi cha michezo hii ni wazi kuwa tutawaepusha vijana wengi na vitendo vya uhalifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufunguliwa kwa michezo hii hapa Dodoma ni mwanzo wa kufanyika kwa mashindano kama haya katika mikoa mingine ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikujulishe tu kwamba kipolisi sisi tuna mikoa 35. Kwa maana nyingine kwamba leo hii kuzindua kwako michezo hii, basi na mikoa mingine yote itahakikisha kwamba inatekeleza maagizo ambayo itayatoa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safi sana. Nianze kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa tukiwa uzima. Nataka nichukue fursa hii leo niongee kwa niaba ya kampuni yetu na bodi na management wetu Motsan Group. Sisi kama Motsan Group tunaendeleza kile alichotuachia mzee wetu marehemu Subhash Patel. Mzee Subhash Patel alikuwa na nia njema sana kusaidia jeshi la polisi kwa ajili ya jamii. Na kwa njia hii tunaendeleza kile alichotuachia tukaifanye. Tunaona jitihada ambazo jeshi la polisi linafanya ili kuhakikisha kwamba wanalinda wananchi na mali zetu. Basi leo nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba tujitahidi kufanya kazi pamoja na jeshi la polisi, maana kwa pamoja tunajenga taifa letu. Asanteni.